Ni askari wa cheo cha chini aliyokuwa juu yako kakuamrisha upige ambapo unaona si sahihi, ukaogopa usipotekeleza atakuadhibu. Maana yake umechagua adhabu ya Mwenyezi Mungu. Huyu adhabu yake atakuachisha kazi. Na swali lako umeuliza vizuri kwamba unajua kabisa ninachoamrishwa si sahihi. Kwa hiyo ndio umechagua huyu adhabu yake. Sasa adhabu ya nani inauma? Unaweza kuona kama huna hiari, hiari unayo. Yaani ukikataa yule sana sana atakufuta kazi tu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu umeondosha nafsi ambayo haina kosa. Haitokuacha ile nafsi. Atakudai kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atamlipa kutoka kwako.
Na yule aliyenituma.
Aliyokutuma naye ana mzigo wake atakaobeba. Wewe mtekelezaji. Kwa kuwa ulijua kabisa anachokuamrisha si sahihi, tunaambiwa kwamba la ta'ata lil makhluq fi ma'siyati al khaliq. Hakuna kumtii kiumbe wakati anakupa maagizo ya kumwasi muumba. Toa ya namna hiyo haipo. Na unasema unaweza kujiona kama huna hiari, hiari unayo. Kuna mtu anaamua kuchagua dini yake na msimamo wake. Pote ile mbali apoteze kazi, lakini yuko salama kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukachagua hili, wewe umechagua la pili. Kwamba umelinda kazi lakini una la kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Imeeleweka hiyo shehe? La pili ilikuwa,
La pili, mtu amepigwa, kwa mfano amekamatwa kwamba kwa tuhuma za wizi, kapigwa, kajeruhiwa, pengine sio yeye,
lakini bahati mbaya ikaonekana kwamba hahusiki.
na iliyompiga ndio serikali.
Sheria ya Kiislamu imezungumzia nini hukumu ya kumpiga mtuhumiwa mpaka akiri, darbul muttaham hata yuqir. Kwanza ni kosa. Ni kosa kumlazimisha mtu akiri jambo kwa kipigo. Maumivu yakizidi mtu anakiri hata jambo ambalo hajalifanya, kwa sababu tu maumivu sasa yamezidi, askari wanapiga kweli kweli, unaona hawa wataniua. Na ndio maana mtu anakiri pale, akienda mahakamani anakataa. Msumbufu. Ukirudi tena tena kule selo wanakupiga tena, msumbufu. Kipigo kinazidi, anakubali, akifika mahakamani anakataa. Sasa katika upigaji wa namna hiyo, kweli kama unasema, anaweza akapata ulemavu. Ndio swali lako liko hapo, akapata ulemavu. Na mwisho wa siku unaona kwamba ulikuwa huna hatia. Mtu akipata ulemavu na ikaonekana hana hatia, maana yake huyu anatakiwa alipwe, afidiwe. Na ziko fidia, inategemeana umepoteza nini. Inaweza kuwa mtu kapoteza kiungo, na wakati mwingine mtu anaweza akapoteza uhai. Sasa ni ndugu ndio watakaodai. Ukipoteza kiungo au ukapoteza sifa moja kati ya sifa, umepigwa mpaka sasa husikii. Viungo vyote vipo, masikio yapo lakini hayasikii. Namna kipigo ulivyopigwa, macho yapo lakini hayaoni. Miongoni mwa vitu ambavyo havina kisasi, hakidhibitiki. Kibao alichokupiga mwenzio kimefanya jicho alione. Unakadiriaje na wewe umpige vile vile mpaka jicho lisione? Hapo kisasi ni kigumu. Huyu analipwa fidia. Na viko viwango na makadirio. Ukifanya mtu asione kabisa utalipa kiasi gani? Jicho moja tu alione utalipa kiasi gani? Imeelezwa kwa marefu na mapana. Naam, taruhusu mikono mitatu ya